Senior Dave TV. Where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV.
We.
Huyo, unajua kuna kitu huyo mzee alisema pale. Ati hata ukiwa mbali anaweza kuroga. Anaweza kuroga hata ukiwa Mombasa.
Ai, nini hiyo mkubwa? Kwa nini imetokea?
Uko sawa?
Maumivu tu,
Hmm?
maumivu tu.
Na kwani mguu imefura?
Hii mambo nimewambia ni ngumu. Unajua mzee huyo ni kama ameanza kuingiwa na hewa.
Eh?
Mzee ameanza kuingiwa na hewa, ameanza kufura.
Mhm.
Sasa sijui itakuwa aje.
Unasikiaje? Unafeel aje?
I think mkubwa yuko fit man.
Naumwa. Tulikuwa unasema aje? Ulikuwa unasema mzee anaweza kuroga mtu akiwa wapi?
Hmm?
Unasema mzee anaweza roga mtu akiwa wapi?
Hey.
Ulikuwa unasema mambo ya Mombasa. Hey, kubwa, acha nichukue na hii. Umeenda choo?
Ni nini? Ni nini?
Acha aende choo kuja. We. What is happening, Mr. Charles?
Umeona kitu inafura hapa?
Nimeona.
Hataki kutuambia.
Hataki kusema.
Kuna kitu anatuficha.
Na shida inaweza kuwa nini? Hmm?
Lakini mimi sikuwa nimeacha amefura hivyo.
Shida inaweza kuwa ni nini? Hmm? Director, umeona wewe?
God.
Eh, ama yake inakuanga hivyo.
Ai.
I think hiyo ni system yake.
Ah.
Na sisi si mademu ati itafanya change mood.
Hapana. Hiyo si kawaida.
Hmm?
Hiyo si kawaida.
Najua ingekuwa sisi ni mademu inge change mood.
Kuna watu uko na mashine kubwa, Mr. Charles.
Hapana.
Hiyo ni system kweli? Hapana.
Hiyo kitu imefuria hapa.
Lakini tulia, tuongee tu normal. Tusianze kumpea nini aone kama tunajua. Unajua akijua tunajua ile guiltiness itamuingia. Lakini Charles, Mungu ako pamoja na sisi. But we need to investigate more tujue shida iko wapi.
Lakini hata mimi venye nasikia.
Eh?
Hata mimi venye na feel.
We, hata hii nyumba inaonekana.
Maana mimi venye tulitoka huko niko na tonsils. Sijui nasikia uchungu.
Lakini haiwezi potea, si ndio?
Haizi.
Hii nyumba hata inaonekana ni kama hajakaa hapa, si ndio?
Hajakaa sana. We.
Hizi ni kofia zake mpaka za kazi, eh? Hmm? Mr. Charles, what is happening?
Ni maneno imekuwa ngumu.
Hmm?
Ni maneno imekuwa ngumu.
Mimi nimeshangaa, we?
Eh?
My people, mnajionea. Kuna mkia ina grow pale.
We.
Hiyo ni kama ni mkia. Unaona mpaka inafanya hivi. Inafanya hivi.
Mimi nimeshtuka.
Hmm?
Nimeshtuka.
Inafanya hivi.
Tu hapa kuna kitu ukimwangalia hivi kuna kitu
Hmm? There must be a problem.
Na kuna kitu anatuficha.
Na kuna kitu anaficha. Ama amekula mali ya wenyewe. Juu inaweza kuwa ni hivyo. Jua nyinyi makarao nyinyi pia. Mkwage wazuri. Inaweza kuwa amekula bibi ya wenyewe. Kafanyiwa hiyo kitu. Si ndio?
Kama hiyo angepatikana. Kama hata angepatikana.
Officer.
Sawa. Ni nini?
Naenda kutafuta chakula.
Nyasi ni ya nini? Hapana, acha kukula nyasi.
Kwa nini nakula nyasi?
Acha kukula nyasi ni nini? Hebu kaa chini.
Mbona nakula nyasi?
Hebu kaa chini. Hebu. Hebu achilia.
Chana na nyasi bana.
Hebu toa hiyo mdomo. Achana na nyasi. Ibrahim, achana na nyasi.
Kubwa, kubwa.
Achana na nyasi. Hebu toa nyasi kwa mdomo.
Paka anakula nyasi.
So nakula nyasi ya nini?
Ama ni cha?
Hii kitu ni serious. Ni nini huko? Shida ni nini?
Naambia kitu
Eh?
imekuja. Nilikuwa naambia nakuja huku chini. Nikuja.
Hizi ni nyasi hii wallahi. Kai.
Naumia.
Hebu nielezee vizuri. Nini inaendelea? Juu kuna kitu unanificha na hutaki kutuambia. Sasa tutakusaidia aje kama utuambie ukweli?
Kubwa shida iko hapo.
Tutakusaidia aje?
Shida yangu
Just kinitia. Tuache kupea director kazi ngumu.
ni kitu imekuja.
Eh?
Kitu imekuja. Sikia huku.
Ni nini?
Kuna shida?
Ibrahim, ni nini?
Naumwa.
Mtoa nyasi wewe.
Chakula.
Si chakula ni nyasi. Hii ni nyasi bwana, ni nini? We.
Naumwa.
Ni serious.
Jana painkiller.
Director unaweza painkiller pale pia. Tumia.
Hebu nielezee shida ni gani?
Ninaumwa.
Nini ilifanyika? Ndio nijue venye nitakusaidia.
Naambia kitu. Natembea hapo hivi. Nakuja. Vile tulia nikwambia kuja hapo hivi. Sasa sijui watu walinifanyia nini.
Akina nani? Nini iliendelea?
Yule jamaa alikuwa ananiambia Dozi. Siku amekuja kazi akaniuliza na kejeli.
Nani?
Dozi yake yule Kiplagat. Kuja kazi akaniuliza na kejeli.
Kiplagat alikuwa huko kwa ofisi.
Ah, ndo umekuja huku.
Inakutumia nini? Kuja na nini?
Hebu kiasi.
Ndio nashinda kwani Dave, Dave kwani aliona chenye tulisema maneno ni uchunguzi ya chini ya maji.
Ati unatuambia aje? Kiplagat alikuja huko kwa ofisi.
Kitu nyasi ama nini?
Eh?
What is happening?
Jamaa aliambia anaitwa Dozi Kiplagat.
Charles, kwanza mtoe nyasi bwana. Hii nyasi ya kimeza italeta shida kwa mwili.
Hebu toa nyasi. Acha kukula nyasi.
Sema amekuja Kejeli akaniuliza, ana wewe ndio niko huko. Sijui nani alimwambia anafanya uchunguzi juu yake.
Alafu after venye amekuja
Sasa kusikia kichwa hivi vinamuuma, lakini ilikuwa baada ya kwenda kwa nyumba. Sasa ndio nawaambia ile ilianza kutembea kwanza hapo hivi. Sasa ni kama ameamua kunionyesha ni mwanaume, mimi sio mwanaume. Ndevu wewe. Ulisema hii mambo ni asiri, kwani ulitoboka? Charles, uliniambia huyu jamaa tunaweza muamini? Eh? Huyu jamaa tunaweza muamini? Maneno gani hii jameni? Maneno gani hii jameni?
Kwani kuna shida gani? Kwani nimekosea wapi, Charles?
Huoni shida niko nayo? Huoni? Huoni shida niko nayo wewe Dave? Naniuliza shida ni wapi, watu tumekosea wapi?
Sasa Ibra, venye unaniambia Kiplangat alikuja huko kwa nini kwa ofisi? Ni maneno gani alikuambia?
Kuongea sana. Ongea tu na kejeli.
Akwambia nini?
Ana ndogo huku. Akaenda kasalimia. Hao wengine wamekuja na akatoka akaenda.
Ati umekosa painkiller? Angalia hiyo next.
Hii bibi hakuna. Sasa huyu jamaa mimi sitaki maneno yake tena huyu. Sitaki maneno yake tena huyu jamaa unamuita senior tena. Sitaki maneno yake hata kidogo.
Shida inatokea wapi?
Nyinyi mko serious mnaniuliza hivi?
Nini huko? Hii kitu juu hata wewe unielezee ukweli. Sasa mimi kama unielezee ukweli venye kuko, nitakusaidia aje? Ibra. Mara unaniambia ni tumbo inasokota, mara ni mgongo, mara ni kichwa. Then mi naona unafura huku. Shida ni nini?
Sio rahisi mimi kusema chenye napitia. Sio rahisi kwanza huyu jamaa akiwa hapa. Sio rahisi. Juu yeye ndiye anachangia hii maneno. Si tuliache hii maneno kuwa uchunguzi wa siri. Atoe video after uchunguzi imeisha. Ama kulienda aje? Juu wale jamaa si kawaida. Udeva hapana.
Lakini mkubwa hakuna pahali uliniambia nisipost. Usini blame bro tafadhali. Ama kuna pahali, Charles?
Huyu jamaa vile aliniambia, vile aliongea, jamaa alikuwa na mambo yake anajua. Tuliacha amesimamishwa. Sijui alipata aje uniform tena anakuja hadi huko
Ah,
uniongelesha. Alikuwa na uniform. Hiyo maneno sijui itakuwaje.
Alipigwa transfer.
Transfer si enough. Watakuwa na uniform. Hata kwa jamaa aende. Simuamini tena.
Ibra, achana, achana. Achana yeye man. Achana yeye. Achana yeye.
mbona
Tulia, tulia. Tulia.
unanipiga?
Tulia.
Mbona unanipiga? Mbona unanipiga?
Tulia.
Jamaa
Tulia. Ibra, tulia, tulia.
Mbona unanipiga?
Tulia. Tulia, man. Man, tulia, tulia.
Tulia man. Wacha maneno. Wacha maneno. Tulia, tulia. Wacha maneno mingi, hebu tulia.
Sasa tena akiwa hapa.
Tulia, tulia, hapana. Tulia. Hebu tulia. Tulia. Tulia, tulia tu. Hebu tulia hapa. Wacha maneno mingi, hebu tulia. Tulia.
Mkubwa simwambie mimi kwa nimekosea. Kwani nimekosea?
Unajua nimekuja na huyu ndio tujue mahali tutapata usaidizi. Eh?
Mimi nimekosea.
Saizi tukianza kublemiana hapa utasaidika. Tujaribu kutafuta venye tutakusaidia. Juu hii maneno ni ngumu. Si wewe tu unapitia. Hata Freddy alikuwa hapa alikuwa anapitia maneno kama haya. Bro.
Sasa nauliza.
Hadi Freddy. Sasa nataka kusema si watu tukipitia kwa jamaa tunapatwa na hii mashida. Huyo jamaa hapana. Yule sitaki kumuona.
Tulia bro, tujue venye utasaidika tafadhali.
Atoke. Atoke kwanza.
Hapana, wacha tujue venye utasaidika.
Mimi acha nikuelezee tu ukiwa peke yako. Huyu aende kwanza.
Hebu tulia, tulia man. Tulia. Wacha maneno mingi, tulia tu. Tulia tu bro, tulia, tulia. Tulia. Tulia, tulia tu. Tulia, wacha maneno mingi. Wacha maneno mingi bro. Tulia, tulia tu. Tulia, tulia, wacha maneno mingi, tulia. Wacha hasira.
Unajua mimi naona Sasa Ibrahim unaniblame kwa kitu mimi sijafanya.
Wacha maneno mingi man.
Simwambie tu mimi hakuna pahali niliongea hii maneno tafadhali. Eh? Mkubwa, si hata hizo video wakati uliziona wewe uliniambia congratulations. Ukaniambia kama uliamua kushuti ni sawa ndio dunia mzima ijue. Kwa nini sasa hivi unaniambia ni mimi ni sister? Na hata ulikuwa umenipigia simu ukaniambia niweke. Unataka dunia mzima.
Kweli kwanza huyo jamaa atoke hapa aende.
Ulisema unataka dunia mzima ione hizi video, sasa umeanza kuniruka mimi.
Tulia, tulia. Man, tulia, tulia.
Yeah?
Wacha.
Sasa kama si wote Freddy amepitia maneno.
Charles, kwani unadhani mimi
Sasa, hebu tulieni kwanza tusolve hii kesi.
ni aliniambia nataka dunia mzima ione venye
Tulieni kwanza tujue venye utasaidika.
Kama
Sasa wewe utasaidika aje?
nafanya kazi.
Freddy amepitia maneno.
Tulia, tulia tujue venye utasaidika bro. Tujakuja hapa tulia tujue venye utasaidika.
Si alisema
Kama Freddy amepitia
Tulia nijue venye.
unataka tutafute solution.
maneno.
Sasa ukinipiga, ni yeye alikuwa ananiambia ni post.
Unajua lazima tutafute solution. Tujue kama venye, unaona? Tulia.
Director si alikuwa amekupigia hata wewe.
Tulia.
Sasa hata
Aliniandikia message. Na akaniambia nataka aonekane kwa
Tulia, tulia man, tulia. Tulia tafadhali.
wewe ni kashuku ni kama unafanya kazi na jamaa wewe.
Hapana. Tulia man.
Sina wewe.
Tulia. Tulia bro, tujue venye tutakusaidia. Utasaidika aje saizi?
Sasa unaniblame. Mimi unaniblame kwa nini? Eh?
Tulia tujue venye utasaidika bro.
Imagine huyu mtu ni yeye alikuwa na shida akiniambia si niweka video. Charles, nilikuja nikakwambia hivyo. Ati afisa Ibrahim ananiambia watu wanataka waone venye wanafanya kazi. Sasa hii tena ananiblame, kwani kuna kuwaga aje?
Bana.
Sasa mbona ananiblame hivi?
Wewe kuna information lipi?
Eh? Mbona umenifanya hivi vyote kwa mkono?
Najua ofisa wewe ni mwenzangu. Mimi nataka hata kuambia mambo ya siri kabisa.
Tulia, tulia Ibrahim, tulia. Tulia. Najua, tulia, tutaongea.
Hizi amini Senior Dave akiwa hapa.
Tulia. Tulia. Unajua nimekuja na yeye ndio tuweze kusaidiana. Unajua kichwa moja, eh? Kichwa moja inaweza kosa kufanya kazi, lakini vichwa zikiwa mbili tunaweza saidiana hata kimawazo. Tulia, tulia bro, ndio tukusaidie. Sasa unaumia, eh?
Nasikia vibaya sana na imagine hata nataka nionyeshe watu hizo messages zenye alikuwa na shida akiniambia. Mbona sasa yeye ananiruka bwana?
Tusaidie huyu jamaa aje. Hii maneno imekuwa ngumu bro.
Lakini mbona anaekelea boss wetu ati na ni yeye alipiga simu kwanza, aliandika message akapiga simu akasema anataka watu waone kazi yake.
Ilikuwa hata akipiga simu, hata akimwambia anataka waonane Tuesday, si nilikuwa?
Nasikia vibaya.
Hao
Mbona mnaendaga mnaniruka? Huyu mtu alikuwa na shida akiniambia nataka niweke hizo TV. Niweke TV mzima watu wote wajione. Sasa mbona saa hii ananiruka? Alafu ananifinya mkono yenye ilifinywa na Bravo.
Shida juu ya mashida.
Kwa nini saa hii ananiruka? Na ndiye ana shida akiniambia nataka kazi yake ionekane dunia mzima. Sasa hivi nimekuwa mbaya. Sijailia kwa hii kazi lakini leo nimelia.
Boss, mimi sitaki kuona machozi yako, acha kulia saa hii.
Nauma bwana. Mtu ananiambia niende, nilimwambia wacha nimalize kwanza umalize huyu.
Uzuri sisi wote tulikuwa akisema afanye nini? Tuweke.
Sasa naonekana saa hivi ndiye mbaya.
No, boss.
Senior Dave walks through the haze, helping hands in endless ways. They doubted him, but he still prays. Through the storm and through the flame. Senior Dave, they'll know your name. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day. You save the day. Critics talk, but you don't fall. Lifting hearts, you hear the call. A foundation built for all. Through the pain and through the fight, God will use you. Spread the light. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day. You save the day. Critics talk, but you don't fall. Lifting hearts, you hear the call. A foundation built for all. Through the pain and through the fight, God will use you. Spread the light. Oh, Senior Dave, shine your light, bringing hope through the night. For the ones who lost their way, Senior Dave, you save the day. You save the day. Critics talk, but you don't fall. Lifting hearts, you hear the